Ambao wanatufanya sisi tunang'ara. Tunapendeza namna hii. Si ndio?
Kabisa kabisa kama kawa.
Yaani utakuwa fresh kabisa. Ila kwa sasa kuna shemeji yako namsubiri. Anakuja muda sio mrefu, kwa hiyo labda mida ya saa 12 ndo mrudi ili niwapeleke, au sio?
Yaani wewe.
Hamna shida.
Haya. Poa poa.
Ah, ila pigo za dogo hizi.
Huyo sijali bwana.
Haya, poa poa.
Anabadilisha.
Ah. Hey. Oye oye. Sasa nimeamua kuahirisha, ngoja niwapelekeni tu chap. Shemeji yenu anakuja. Atakuja hata baadaye, sawa?
Wewe mwanamke, si nilikwambia ubaki nyumbani wewe? Nilikwambia ubaki nyumbani ukajifanya kihalisi. Ona sasa unavyonitia aibu mbele ya bosi wangu. Unatapika tapika tu ovyo. Lione sasa. Kuandamana andamana tu. Ha? Sasa anampeleka wapi sasa Wakubweda? Anampeleka wapi sasa?
Aha, Tepo boy.
Kiwale. Umeona sasa? Umeona sasa? Kitumbua kimeshaingia mchanga sasa, hapa tuondokeni. Twende. Kasirike nini? Jitu wewe. Yaani
Bwana huyu anaitwa Rick Ross. Ni Benson, tunapenda kumuita Rick Ross.
Ah.
Yeye ndio anatufanya sisi tuweze kunawili.
Sawa sawa.
Tunapendeza namna hii.
Anaonekana tu.
Aha. Bwana huyu ni msanii na yeye wa kizazi kipya ambaye huyu ni kaka yake. Kwa hiyo amemleta nyumbani, alikuwa anahitaji kutafutiwa sponsor. Nikaona ni jambo jema na yeye nimlete kwako. Sasa umeona bwana. Kwa hiyo nadhani wakati mwafaka sasa kuweza kuongea hayo, tuone utawasaidiaje.
Mngeniacha niongee naye.
Ah, sawa. Ongea.
Dogo, mimi nitakusaidia. Utakuwa msanii mkubwa kuliko wasanii wengine. Yaani kuliko msanii yoyote unayemjua hapa Tanzania. Usione wasanii wana pesa, wana magari, wana majumba, wana kazi nyingi sana wanazozifanya. Kikubwa ni ujasiri na kujitolea. Mimi nina mizigo yangu nataka uone nibebea pale unapoenda kufanya show ndani ya nchi au nje ya nchi. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Mzigo wenyewe ni madawa ya kulevya pamoja na unga. Utakuwa unanibebea ukiwa unaenda kufanya show ndani na nje ya nchi. Je, uko tayari? Usiwaze sana, wewe nenda kafikirie. Ushakuwa tayari, tampa lasi jibu hata niletea.
Sawa.
Mimi ndo wakubweda mwenyewe.
Ai bwana, kweli wewe. Kweli.
Fresh. Yeah.
Yaani wewe ni mpumbavu, mpumbavu, yani sijawahi kuona yani. Yaani akili yako sijui ikoje.
Nisikize bro. Kama utanitafutia mtu mwingine wa kunizamini sawa, lakini sihitaji kusimamiwa na yule mtu. Mimi sihitaji.
Aha. Sawa. Sasa naomba nisikize vizuri. Kwa taarifa yako, mimi sina mtu mwingine ninayefahamiana naye hapa mjini zaidi ya huyo. Halafu pia Kiwale, mimi nimetumia jitihada zangu kutoa kijijini na kuleta hapa mjini. Alafu unakuja kunifanyia hivi? Yaani wewe kunifanyia hivi Kiwale? Sasa naomba usikize vizuri. Kuanzia sasa hivi, naomba leo iwe siku ya mwisho kulala hapa kwangu. Kesho naomba uondoke, uchukue mabegi yako uende kijijini. Siwezi kufuka mimi mbwa asiyebweka.
Sawa bro, sikiliza. Mimi kama kuondoka mimi nitaondoka, lakini sio kudhaminiwa na mimi. Siwezi kuuza madawa ya kulevya, siwezi kufanya kazi. Nimelelewa katika maadili mema. Siwezi kufanya kazi za kijinga kama hizo mimi. Si bora tu niondoke. Sawa tu. Kwani kuondoka nini? Kwa tu nilikuwa nakula na nafanya chochote nyumbani. Sawa.
Kila siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kupoteza vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Hivyo katika operesheni hii ya Tokomeza Dawa za Kulevya Okoa Kizazi, tutadili na wafanyabiashara wakubwa, wadogo, wasambazaji na hata watumiaji pia. Operesheni hii inaanza leo tena sasa hivi. Faili hii hapa. Hakikisheni hawa wote namuona kituoni. Sawa afande. Kazi njema.
Asidogo kichwa huyo. Anajua kuimba.
Umeona eh?
Kichwa.
Ndio maana nikamleta kwako. Kwa sababu najua wewe utakuja umfue, yani aive.
Niachie. Dogo.
Ndio.
Tunaanza kuingiza sauti poa.
Okay, poa.
Poa, twende.
Ayo! Kaidasmo! Mati. Nakupenda bule, sikuachi milele, hata waseme vile, wanapiga kelele. Baba na mama walishasema tuwachane, mimi na wewe binamu, mimi na wewe mimi nasema tupendane. Kama jokes na vimane, kwenye giza nuru yangu ni wewe, kwenye baridi joto langu ni wewe, na kama kazi mami umenipa wewe, na hata bosi ni wewe. Kwenye giza nuru yangu ni wewe, kwenye baridi joto langu ni wewe, na kama kazi mami umenipa wewe, na hata bosi ni wewe. Mimi nasema mimi na wewe tupendane, kama jokes na vimane, kwenye giza nuru yangu ni wewe, kwenye baridi joto langu ni wewe. Na nimenasa kwa stima, nikibanduka nimezima, umenipaka mafuta uso mzima, kana hizi.
Oya dogo, rafiki yangu, imba basi, unaacha biti linapita rafiki yangu. Imba.
Siko poa bro.
Sasa hauko poa hapo, umekuja kufanya nini rafiki yangu? Ase, huyu dogo lako vipi ase? Mbona pasua kichwa sana?
Sijisikii vizuri.
Hujisikii vizuri, mara hauko poa. Si useme nini shida? Unaumwa kichwa, labda umeshikwa na tumbo la kuhara. Si useme tukupeleke hospitali eh? Au labda ni uoga wa studio?
Kaka, siko poa, naomba niache.
Kiwale, mimi naona unataka kunichezea akili yangu. Kiwale, mimi ni ndugu yako? Yaani Kiwale, nimetumia gharama zangu mimi kukutafutia studio, Kutafutia mdau wa mziki. Mpaka nikaamua kutoa pesa yangu. Lakini bado tunanizingua Kiwale. Bana, sisi tunaondoka. Naona dogo anazingua.
Sasa anazingua nini? Amekwambia shida ni nini?
Mara hayuko poa, mara hajisikii fresh, yaani nashindwa kumuelewa ujue.
Oe, jaribu kuongea naye bwana. Dakika moja. Vipi sasa? Mwanangu, mbona unapata chance ya kurekodi afu unazingua? Tatizo gani? Mimi mwanaharakati mwenzako mwanangu, niambie.
Unajua ni mwanaume mwenzangu. Acha tu nikwambie ukweli. Yule mshikaji alikuja na demo humo ndani. Nimetoka naye kijiji kimoja. Na isitoshe yule binti alikuwa naye alikuwa mpenzi wangu. Mimi jamani nilimsaidia kama ndugu yangu. Kujua kwamba hatua yake ni hatua yangu. Atakwenda yeye akifanikiwa na mimi atanishika mkono. Kumbe nilikuwa najitafutia maumivu pasipo kujua. Alipokuja huku yeye kweli alifanikiwa kama hivyo unavyomuona. Lakini cha ajabu alipokuja kupiga show kule kijijini, akaamua aondoke na mpenzi wangu. Sijui aliamua nini kufanya hivyo. Kweli nimeamini ukimsaidia mtu usije ukasubiria fadhila. Jua kumuona maarufu hivyo anajulikana kila sehemu. Nyimbo zote zile ni zangu.
Za kwako vipi? Mbona kana yeye ndo anazimba, za kwako vipi?
Ameniibia nyimbo zote, ameiba. Na kila nyimbo unayosikia ni yangu. Hana uwezo wa kutunga nyimbo.
Pole sana rafiki yangu. Pole sana, lakini nikwambie tu kweli, kwenye safari ya sanaa, harakati yoyote kwenye sanaa, iwe mziki, filamu, sijui nini, changamoto kama hizo zipo sana. Na ninakwambia utakutana nazo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuangalia focus yako. Ukitoka mwisho kule utajua kufanya kazi.
Nimeshasikia kila kitu Kiwale. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni mwanamke, si ndio? Halafu huyu ndo mwanaume. Yaani Kiwale, unashindwa kunieleza mimi vitu vyako. Yaani mpaka unaanza kuambia watu wa nje. Hivi haukumbuki busara zangu mimi nimekutoa kijijini kule nikuleta hapa mjini? Yaani mpaka unadiriki yani kunificha mimi mtu wako wa karibu. Nashukuru sana Kiwale. Lakini nimekuelewa. Boya wewe.
Bro, unachokiongea ni kweli, lakini kama ukifahamu kwamba mziki siku zote ni hisia. Kuimba mudi. Huyu situation aliyokuwa nayo sasa hivi mkimlazimisha kuimba hamna kitu atafanya. Kakosea kweli, ila we mtu mzima fanya kama unapotezea kilichotokea, mpe muda. Siku nyingine atafanya vizuri.
Ukimlazimisha huko kuingia kule kwenye booth hamna kitu anafanya. Atafanya madude. Ushatoa hela hapo juu.
Mimi nimeshamuelewa bana, unaelewa bana. Lakini sasa anatakiwa awe mkweli. Pimbi tu huyu bana. Ah.
Aniga. Usijali, kawaida. Utakutana naye sana. Tia namba. Mpaka mafua mzee, au usijali.
Naona dogo anafuata nyendo zangu. Yaani kila nitakapopita nataka apite. Sio jambo baya. Achana naye. Kama vipi mimi niingie nimalizie ile ngoma yangu?
Si ndio eh? Kwa mwanangu, ingia tufanye kazi. Hebu kuwa serious tupige kazi. Hawa wadogo wanakurupukia maisha.
Kiss me please.
Twende.
Kim Lion.
Another one. Yeah. Oh, what's up?
Na mimi nisipopona moyo wangu unaniuma, najiona kwamba nitakosa pendo lako. Na mimi nisipopona.
Umesema alikuwa ni mpenzi wako.
Ndiyo, alikuwa ni mpenzi wangu.
Kwa sasa mmeachana.
Ndiyo.
Sio kwamba kwa kuwa mmeachana ndio mmeamua kumsingizia kuwa anahusika na biashara za dawa za kulevya.
Hapana, nasema ni kweli afande.
Basi sawa, ninashukuru kwa taarifa na kwa hiyo orodha ulionipa. Tutafuatilia tuweze kubaini ukweli, na ninakuahidi hautajulikana katika hili.
Nitashukuru kama sitojulikana.
Sawa, unaweza kwenda. Kama tukikuhitaji tutakupigia simu.
Sawa.
Gari umeniwasha na iya rosto yangu nani aniponye. Gari umeniwasha na iya rosto yangu nani
Ah, mzee. Ah, bana dogo. Wewe ndio hujui kabisa hata kuelekeza mtu kabisa yani. Sasa mtu mpaka anafika kule posta kule maeneo kule anilii kule mjini kati kule sasa. Karibu sasa. Tayari sasa.
Shwari vipi?
Kama uko poa?
Fresh. Good. Sasa bro, mimi mwenyewe mgeni. Alafu nimuelekeze mgeni.
Ah.
Sasa lazima apotee.
Naona sikiza ngoma za weusi hapa.
Mwanangu. Hawa jamaa wanawakubali sana.
Sawa sawa.
Sababu wanachokifanya wanajielewa. Wanaelewa wanafanya nini.
Kabisa.
Nataka nifanyie ngoma cover.
Ah, cover.
Nimeshaandika mpaka mistari. Sasa sijui kama jamaa watanielewa.
Ah, cover idea nzuri unajua eh.
Ndio.
Kwa nini usijaribu kuongea na Martin? Unajua yule jamaa ana connection kubwa na wale washikaji. Alafu ashafanya kazi pale na jina lako nakumbuka.
Sasa kesho tukipanda pale itabidi niongee naye jamaa.
Una uhakika unachotaka kukifanya?
Yaani mpaka mistari nimeshaandika, ujue niko serious na kitu ambacho nataka nikifanye.
Inawezekana leo lifanyike leo leo, au sio? Mambo ya tomorrow, tomorrow wewe hujui tomorrow. Eh, bro. Eh, Kalenga hapa. Sasa niko kwa yule mshikaji nilikwambia nakutana naye leo yule. Eh, sasa nimekutana naye hapa naona jamaa ana idea ya kutengeneza cover ya Jinako ile ya Rosto. Eh, lakini sasa unajua hawezi kufanya bila kuwa na permission ya wahusika. Eh, sasa alikuwa anaomba kama inawezekana umtengenezee mazingira ya kupata ruhusa, yani aongee na jamaa apate ruhusa afanye, yani kama inawezekana. Okay. Sawa, sawa. Nafikiri atashukuru sana, atafurahi sana. Sawa. Mwenyewe kesho atakuwepo hapo pia. Atakuwa na meneja wake.
Exactly.
Eh. Haya, poa bro. Haya.
Anakubali.
Ngoja uulize lakini kesho. Wewe kesho tunaenda pale.
Kesho.
Kesho mnaenda pale mnakutana naye mnamaliza kila kitu. Nitasema atafanya.
Ah. I see.
Hayo ndo maneno sasa.
Sasa kesho ni mimi niko hapa mzee. Unajua mambo ya kesho tena bana. Hebu pray hapo kwanza.
Okay.
Alafu kuna fanya mpango wa mayai kidogo.
Ah, mayai hamna.
Na rosto yangu nani aniponye, yali umeniwasha na rosto yangu nani.
Nimefanikisha kuwasikilizisha weusi nyimbo yenu na wamefurahishwa vibaya juu ya ubunifu uliofanywa kwenye hiyo nyimbo, kwa maana weusi ulipochana wewe umeimba. Umeona tofauti eh? Wamefanya wondering sana na wameruhusu kokote hii nyimbo kupigwa. Kwa hiyo kazi kwako tu.
Huyu anafanya vizuri, na mimi nishauri kitu, huyu tumtafutie tu meneja.
Ah, hapana baba, yaani meneja kwa sasa ni wewe. Unachofanya ni kumtafutia show kila mahali, kuzunguka kwenye media za kila aina kumtafutia promo huyu. Umenipata eh?
Kuna kitu nimekigundua.